Leo ni siku kubwa kwa watahiniwa wa mwaka huu wa 2018 wale waliofanya mtihani wa KCPE, mtihani wa kitaifa katika maeneo tofauti. Yamkini safari hii kulikuwa na dosari kidogo zaidi ikiwa ni kukiwa na masuala ya udanganyifu, lakini washukiwa wengi walikamatwa na pia kukiwa na lile tatizo la wasichana wengi kwenda kujifungua wakati huu wa kufanya mtihani. Lakini iarifiwe kwamba matokeo ya mwaka huu yatakuwa yanatolewa mjini Mombasa katika shule ya msingi ya Star of the Sea, shule ambayo itakuwa inaongozwa na waziri wa elimu Amina Mohamed. Na ni kwamba kinyume na mwaka uliopita ambapo Matiang'i akiwa waziri wa elimu alitangaza kwamba hakukuwa na udanganyifu wowote na mwanafunzi wa kwanza aliweza kupata alama 455 kati ya 500. Sasa sijui hali itakuwaje safari hii wakati matokeo yakitolewa.
Naam, hayo yote bila shaka tutayajua hapo baadaye, na pia tumedokezewa kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa yuko katika shughuli hiyo, lakini nadhani kutufafanulia hii yote ni mwanahabari wetu Makori Ongechi, maanake amekuwa akifuatilia kwa kina suala hili la mtihani wa KCPE na hata KCSE.
Naam, manake yuko Mombasa.
Hivyo basi kwa sasa tunaungana naye Makori, pengine kutokana na zile pilkapilka zako za kutaka kuwaelimisha, kuwafahamisha watazamaji wetu, ni yapi ambayo umeng'amua kuhusiana na shughuli nzima hii ya kutolewa kwa matokeo hii leo?
Safi, Nimrod na Mwanamisi. Labda kwa Wakenya watakuwa wanajiuliza maswali ni kwa nini ama ni vipi matokeo hayo yanakuja kwa mapema zaidi mwaka huu ikilinganishwa na miaka ya awali. Lakini ni kwamba taarifa ambayo alikuwa ameitoa awali yule mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini KNEC ambaye ni Profesa George Magoha ni kwamba ule mfumo wa kusahihisha mitihani hiyo ulibadilishwa kwa njia fulani kuwawezesha watahini ambao walikuwa wanasahihisha karatasi hizo kuweza kufanikisha shughuli hiyo kwa haraka, sababu ambayo hasa inaleta matokeo ya mitihani hiyo kutolewa mapema zaidi.
Jana tukija kuna hii barabara ya kutoka SGR.
Utakumbuka kwamba mwaka jana matokeo ya mitihani hiyo yalitoka tarehe 21 mwezi Novemba, na hii leo ikiwa ni tarehe 18, basi inakuja 19, siku mbili nyuma. Kwa hivyo Nimrod, kama ambavyo ulisema, visa vya udanganyifu wa mitihani hiyo havikushuhudiwa kabisa, na labda tutasubiri mpaka majira ya saa 7 wakati ambapo Waziri Amina Mohamed atakuwa anatangaza matokeo hayo kujua labda ni sehemu zipi ambazo zimeathirika ukilinganisha na visa vya wizi wa mitihani. Lakini hatukushuhudia visa vyovyote vya mitihani hasa katika mwaka huu kwamba wanafunzi wote walifanya mitihani, wale ambao ni watahiniwa wa darasa la 8 walishiriki mitihani hiyo licha ya changamoto zile kidogo kidogo. Lakini kama ambavyo ulidokeza pia ambavyo tulizungumza awali, swala la wasichana wenye umri mdogo ambao walikuwa wanashiriki mitihani hiyo kuweza kufanya mitihani yao wakiwa na ujauzito na wengine kujifungua ndilo kwa hakika lilikuwa kitendawili. Kwa hivyo Nimrod na Mwanamisi, tunaposubiri matokeo hayo ambayo yanakuja majira ya saa 7 mchana wa leo, ni kwamba Wakenya watakuwa wanaangazia labda shule ambazo ziliweza kufanya vizuri zaidi katika matokeo ya mwaka jana, iwapo kama zitaendelea kushikilia rekodi zao au kutakuwa na mabadiliko. Ukiangazia pia serikali iliweza kutia mikakati tofauti mwaka huu kuhakikisha kwamba kuna usawa kwenye matokeo na mitihani hiyo. Kwa hivyo ni subra ambayo tutaona kwamba itavuta heri majira ya saa 7, wanafunzi zaidi ya 1,060,000 walioshiriki mitihani hiyo wakati sasa wanasubiri matokeo hayo, na ikiwa ni hamu kubwa kwao kuona jinsi ambavyo watakavyo pata matokeo yao. Nimrod na Mwanamisi.
Makori, kabla hatuja kuruhusu uondoke, pengine uzungumzie tu jana ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba kila mwanafunzi ama mtahiniwa ataweza kujiunga na shule ya upili punde tu baada ya kupata matokeo ikiwa ni mwaka ujao. Sijui hali halisi ni ipi, na ikiwa unahisi kwamba wadau katika sekta ya elimu wanakumbatia wazo hilo na kama linawezekana ikilinganishwa miaka ya nyuma kwamba idadi kubwa watahiniwa huwa wanajikuta hawana nafasi ya kuingia katika shule za upili.
Kwa hakika Nimrod, ni kwamba changamoto ambayo iliyoko kama ambavyo rais alikuwa anasema jana, na ni shughuli ambayo pia wameirejelea. Utakumbuka kwamba katika kipindi kizima cha mitihani hii ya KCPE na KCSE, Rais, Waziri wa Elimu Amina Mohamed wamezungumzia, na hata katibu mkuu katika wizara ile ya elimu Belio Kipsang wamesema kwamba mara hii wanafunzi wote ama wale watahiniwa ambao walifanya mitihani hiyo watapata nafasi katika kidato cha kwanza ifikapo mwaka 2019.
Lakini kwa wadau wa elimu na ambao wamechanganua na kuweza kuzungumza kwa kina kuhusiana na swala hilo, ni kwamba hiyo ni idadi kubwa zaidi ya wanafunzi ambao pengine kama ambavyo rais licha ya rais kudokeza kwamba labda kutakuwa na nafasi kwa wanafunzi hao wote mwakani, itakuwa ni changamoto. Labda serikali imejipanga kwa njia fulani, lakini ukilinganisha na miaka ya awali ni kwamba idadi ambayo inatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza itakuwa kubwa zaidi. Hatujui kama serikali labda imeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wote wanapata nafasi katika kidato cha kwanza. Lakini pia utakumbuka kwamba katika miaka ya awali serikali ilikuwa imezingatia labda kuwapatia nafasi katika zile shule za kiufundi wanafunzi ambao walikuwa wanafanya mitihani hiyo ya darasa la 8. Lakini mara hii basi kama ambavyo serikali, na ukizingatia kwamba ni rais ambaye amezungumza pamoja na waziri wa elimu Balozi Amina Mohamed, basi tutasubiri kuona iwapo wanafunzi hao wote watapata nafasi ya kuingia katika kidato cha kwanza. Lakini pia cha muhimu, wakati ambapo matokeo haya yanatolewa, Nimrod na Mwanahamisi, ni kwamba sasa itakuwa fursa njema kwa wazazi na wadau ambao wana watoto ambao wamefanya mitihani hiyo kujiandaa. Kumbuka kwamba muhula wa kwanza hapo mwakani unatarajiwa kuanza majira ama siku tarehe 2 mwakani Januari, ikiwa ni mapema tu baada ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kwa hivyo ni fursa tena kupatia wazazi kujiandaa katika kutayarisha zile karo za shule pamoja na vitabu wakati watakapo waona watoto wao wakienda kujiunga na awamu mpya tena ya kumalizia ama kuanza safari ya masomo katika shule za upili. Kwenu.
Kwa sasa basi tunaungana naye moja kwa moja. Habari ya Mombasa, Bwana Joe, na tungependa utujuze, pengine utaanza kutueleza katika muktadha upi, hiyo ya mambo ya masala ya afya ama utakuwa unazamia masala ya elimu, ikizingatiwa kwamba leo macho yote yanaelekezwa jijini Mombasa kuhusiana na shughuli hizo nyingi ambazo zinaendelea.
Naam, asante sana Bwana Hamisi. Bila shaka tutaanzia na masuala ya mtihani wa KCPE kwa sababu hapa nilipo ni katika shule ya msingi ya Star of the Sea na ni hapa ambapo matokeo hayo ya mwaka huu wa mtihani wa KCPE yatatangazwa nafikiri takriban saa 2 hivi kutokea sasa, kwa sababu awali tulikuwa tumetarajia kwamba matokeo hayo yangetangazwa mwendo wa saa 5 hivi sasa hivi, lakini tumearifiwa kwamba waziri wa elimu Amina Mohamed itabidi amsubiri Rais Uhuru Kenyatta amalize hafla nyingine ambayo imeandaliwa katika hoteli moja hapa jijini Mombasa ambayo kwa sasa inaendelea. Kwa hivyo nafikiri hao viongozi wa Wizara ya Elimu waliona ni bora wangojee rais amalize shughuli zake ndiposa waweze kutangaza. Kwa hivyo tunaweza kuthibitisha kwamba mwendo wa saa 7 hivi matokeo hayo ya KCPE yatatangazwa hapa katika shule ya msingi ya Star of the Sea hapa jijini Mombasa. Mwanahamisi.
Na pengine mbali na rais kuhudhuria shughuli hiyo ya kuzindua, ni wapi ambao watakuwa wameandamana na rais? Maanake tunajua kwamba katika siku zilizopita wakati mtihani ulipokuwa ukifanywa, mawaziri mbalimbali walikuwa wamehusika katika kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari, hakuna mambo ya udanganyifu. Pengine ni nani mbali na Waziri Amina na Rais Uhuru, ni wanaitwaje, mawaziri gani pengine ambao watakuwa wako kwenye shughuli hiyo ya leo?
Naam, hatuna uhakika ikiwa rais mwenyewe atakuja hapa. Nafikiri sababu yao kuahirisha hafla hii ya kutangaza matokeo haya ni kwa sababu walikuwa wanangojea rais amalize ili kwamba mambo hayo mawili yasiende sambamba, ili kwamba rais aweze kumaliza shughuli zake ndiposa waanze kutangaza matokeo haya. Kwa hivyo nafikiri itakuwa shughuli ya kawaida ya kutangaza matokeo ya mtihani, kusema kwamba kutakuwa na waziri mwenyewe ambaye anahusika na masuala ya elimu Amina Mohamed, pamoja na viongozi wa lile baraza ambalo linasimamia masuala ya mtihani, yani KNEC. Kwa hivyo hapa tutakuwa na shughuli ya kutangaza matokeo, lakini walikuwa hawataki kuendelea na shughuli zao wakati ambapo rais anaendelea kufungua rasmi mkutano wa jumuiya ya makaunti hapa, kaunti za huku Pwani, yani jumuiya ya kaunti za Pwani imeandaa Mkutano maalum kuweza kujadili masuala ya kutumia rasilimali kutoka kwa bahari. Kwa hivyo ni swala muhimu kwa sababu kuna mkutano mkubwa wa kiulimwengu ambao utakuwa unafunguliwa jijini Nairobi yapata wiki moja kuanzia sasa. Kwa hivyo ni kama kujitayarisha kwa minajili ya kuweza kuwa na maazimio na kadhalika katika mkutano huu utafanyika jijini Nairobi. Lakini kwa leo shughuli muhimu ni hapa. Kuna watu wengi tu, wadau wa masuala ya elimu ambao tayari wamefika hapa, wanaendelea kusubiri, manake mapema walikuwa wamesikia kwamba shughuli itaanza saa 5, kwa hivyo wamefika tayari. Utakumbuka kwamba ni mtihani ambao ulilindwa zaidi, ukikumbuka kwamba kulikuwa na wanafunzi ndio milioni 1.06 hivi ambao walifanya mtihani huu, lakini kulikuwa na waziri, kulikuwa na polisi na watu wengi tu walikuwa wamehusika katika kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu katika mtihani huu. Utakumbuka kwamba miaka za nyuma kumekuwa na shughuli nyingi, kumekuwa na visa vingi vya udanganyifu. Kwa hivyo serikali imekuwa ikijaribu kuhakikisha kwamba visa hivi vinapunguzwa kwa idadi kubwa, na tumeona kwamba kweli kulikuwa na shughuli za kiusalama kwa njia ambayo kidogo labda haijawahi kuonekana katika nchi. Tuliona waziri wote wakijitokeza kwenda pale kuhakikisha kwamba mtihani huu unafanyika kwa njia inayotakikana. Kwa hivyo sasa hivi tutaona matokeo ya shughuli hizo kwa vipi. Je, kumekuwa na visa vya udanganyifu katika mtihani wa KCPE wa mwaka huu? Itabidi tungojee saa 7 hivi tuweze kujua mbivu na mbichi. Mwanahamisi, nafikiri mko pamoja na Nimrod pia.